Serikali mkoa wa Mwanza itaendelea kushirikiana na watumishi wa Mungu. Tutaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati kabisa ili kutekeleza majukumu yenu. Mimi Baba Joshua ninaamini huu ni mgawanyo tu wa kazi. Wote tusingeweza kuwa kama Baba Maboya. Ni lazima wengine tufanye kazi serikalini, wengine wabaki kanisani, wengine wahudumu misikitini, ili maisha yaweze kuwa maisha mazuri. Na mimi ninaamini kila mtu amepakwa mafuta yake. Kupakwa mafuta yangu mimi ni yale ambayo Rais Samia akaona ninafaa kuhudumu Mwanza. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu ninayefanya kazi zangu serikalini. Na mimi nikiitwa huwa ninaitika wakati wote, kwa sababu Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ikisema, nimtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa. Kwa hiyo mimi nimeitika wito, nimesikia sauti ikiniita nije mahala hapa ili muweze kunituma. Na la kwanza mlilonituma ni kufikisha salamu zenu watumishi wa Mungu kwa Rais Samia, ya kwamba mnamuombea sana, mnaridhika na namna anavyoliongoza taifa letu, na mngetamani afanye mambo makubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo mimi kwa niaba yake ninawashukuruni, lakini pia salamu zenu zitamfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Baba Askofu, watu wengi wakiona watumishi wa Mungu mnamwombea rais na nchi, wengine wanakasirika, wengine wanasema hawa watumishi hawa ni chawa wa Rais Samia, hawa ni wapambe. La hasha, tunafanya kazi ambayo ni maagizo ya Mungu, kwa sababu tunaambiwa mamlaka zote zinatoka kwa Mungu na ni lazima tuzitii mamlaka, na hata panapokuwa na watu wawili lazima mmoja awe kiongozi. Kwa hiyo Rais Samia hawezi kujiweka madarakani, anawekwa na Mungu, lakini Mungu hawezi kushuka akamweka madarakani. Amewatumia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wajibu wa kumwombea rais wetu ni wajibu wetu, lakini pia wajibu wa kuiombea nchi yetu ni wajibu wetu, na wenye wajibu mkubwa zaidi ni viongozi sisi wa dini. Lakini niliwahi kusema pale asubuhi, wengine wanalala kwenye nchi fofofo kabisa, lakini wapo watu hawalali kwa kufanya maombi, kumwomba Mungu kwa niaba ya walio wengi. Hatuwezi wote kuwa tunaomba, lakini pia hata maombi pia wapo waliopakwa mafuta, wakiomba wanasikilizwa. Kwa hiyo sisi tuendelee kuliombea taifa bila kuchoka. Wengine wakisema hili, sisi tupuuze, kwa sababu tunajua nini tunachokifanya. Kwa hiyo nirudie tena kusema katika mkoa wetu wa Mwanza tunayo bahati kubwa sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake wanaendelea kuimarisha usalama wetu, na hapa Mwanza bila shaka mmekaa leo siku ya tatu, hamuoni dalili ya uvunjifu wa amani. Mwanza ya sasa sio Mwanza ya miaka hiyo. Wananchi kwa kweli wana mwamko mkubwa, wanapenda amani, wanafahamu umuhimu pia wa kuimarisha amani. Amani ndiyo nguzo ya maendeleo. Hakuna maendeleo kama nchi haina amani. Hakuna maendeleo kama mkoa utakuwa na wezi saa 2 usiku watu hawatembei. Hakuna maendeleo kama haki hakuna. Kwa hiyo sisi katika mkoa wa Mwanza tutaendelea kuimarisha haki za binadamu. Tumejidhatiti kuhakikisha hakuna matukio ya ajabu ajabu yenye taswira ya kuchafua sura ya mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo tunapopata wageni wa aina yenu, Ambao mnakuja kutuimarisha katika imani zetu, kutuongezea nguvu zaidi, sisi tutaendelea kuwapeni ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo, lakini muhimu nilitaka mtambue kwamba serikali inathamini sana, inawaheshimu sana viongozi wa dini na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja.